Ulishawahi kuwa kazini na una majukumu mazito yamekubana, lakini unawashwawashwa kuichukua simu yako na kuangalia ni kitu gani kinaendelea kwenye mitandao, kujua ni umbea gani huko Instagram, kujua ni kitu gani kimewekwa kwenye grupu fulani, kujua ni nani kakutumia message, ni nani kakutafuta. Ishawahi kukutokea? Kama umefikia kwenye hatua ambayo unakuwa kwenye eneo lako la kazi linalokupatia kipato, linalokufanya uwe na maisha ulionayo, na unashindwa kufocus, unashindwa kuconcentrate kwenye kitu unachokifanya, unaitamani simu yako, unatamani kuchat, unatamani kuangalia ni kitu gani kinaendelea kwenye mitandao, hiyo sio dalili nzuri sana. Unajiingizia hasara na unamuingizia hasara bosi wako. Kama umeajiriwa, unaweza ukasema inanihusu nini? Lakini fikiria kama ni biashara yako binafsi au kama wewe umewaajiri watu na watu wako bize kuchat badala ya kufanya kazi. Na hata ukiwabana kwamba acha simu zenu mezani msizitumie, kazi haitaenda vizuri kwa sababu tayari akili zao hazipo, ziko kwenye simu, ziko kwenye mitandao. Kwa hiyo wanakimbiza ili wakimaliza warudi kwenye simu zao. Hiyo ni dalili, hiyo ni ishara kwamba matumizi makubwa ya simu yameisha kuathiri na unahitaji kuifanyia kazi kabla haijaleta madhara zaidi.